Bima Pub, urahisi wa maisha.
Eneo lililotengwa kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo. Tarehe 19 mwezi wa 9 2023, kamati ya uchunguzi ilifika eneo lililotengwa kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kulipima na kujua ukubwa halisi wa eneo hilo. Baada ya kulipima eneo hilo, kamati ilipata ukubwa wa hekari 16. Baada ya kamati ya uchunguzi ilimhoji mwenyekiti wa kijiji kuwa eneo hili lina ukubwa gani? Majibu ya mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji aliifahamisha kamati ya uchunguzi kuwa eneo lote lina ukubwa wa hekari 15, hivi kulifanya kuwa na tofauti wa hekari moja. Kamati ya uchunguzi iliendelea kumuuliza mwenyekiti kuwa mbona kamati imepima eneo limeonekana lina hekari 16 na nyinyi serikali ya kijiji mnasema zipo hekari 15? Majibu ya serikali kuwa eneo hilo lilipimwa masika. Kamati ya uchunguzi ilipokuwa inapima eneo hilo la viwanda vidogo vidogo SIDO ilikuta eneo lote la hekari 16 limepimwa viwanja vya makazi na baadhi ya viwanja vimejengwa na watu wanaishi. Kamati ya uchunguzi ilihoji serikali ya kijiji, je, mbona maeneo haya yamepimwa viwanja na baadhi ya viwanja vimejengwa na kuna watu wanaishi? Majibu ya serikali. Moja, katika kikao cha serikali ya kijiji kilichoketi tarehe 2 mwezi wa 8 2021 kilipendekeza eneo la SIDO kubadilishwa kuwa eneo la makazi. Pili, serikali ya kijiji iliendelea kutoa majibu kuwa katika mkutano mkuu wa kijiji ulioketi tarehe 10 mwezi wa 8 2021 ulipitisha eneo la SIDO kuwa eneo la makazi. Katika uchunguzi wa kamati ya uchunguzi iligundua mambo yafuatayo. Moja, katika muhtasari kikao cha serikali ya kijiji haukuonyesha agenda ya kubadilisha matumizi ya eneo hilo. Pili, katika mkutano uliotajwa wa tarehe 10 mwezi wa 8 uliokuwa mkutano ulikuwa ni mkutano wa mheshimiwa diwani wala sio mkutano mkuu wa kijiji. Katika kikao cha serikali ya kijiji na mkutano mkuu, mitasari yake haikuonyesha maazimio yoyote kuhusu kubadilisha eneo hilo kuwa eneo la makazi. Katika mkutano mkuu mahudhurio ya mkutano mkuu muhtasari wake haukuonyesha sahihi za wajumbe wa mkutano hao, isipokuwa kulikuwa na sahihi za watu wafuatao: Mheshimiwa diwani wa kata ya Kibaoni, mwenyekiti wa kijiji na afisa mtendaji wa kijiji cha Kibaoni. Baada ya mahojiano ya kamati hii na serikali ya kijiji, kamati haikuridhika na majibu ya serikali ya kijiji. Kamati iliuliza serikali kuwa pamoja na upungufu wa vielezo vya mitasari tulioainisha hapo juu, je, serikali mlipima viwanja vingapi katika eneo lote? Majibu ya serikali, tulipima viwanja 88 ambavyo vilikuwa na mgawanyo kama ufuatavyo. Waliofidiwa viwanja 28 ni watu 21. Waliopata kupitia vyeo na maana kukatiwa risiti viwanja 43, watu 31. Viwanja vilivyoporwa na viongozi wa kata na kijiji ni viwanja 17, watu 12. Hivyo jumla kuwa na viwanja 88. Viongozi wa kata na vijiji waliohusika kupora viwanja hivyo 17 ni Victor Kabanga, diwani kata ya Kibaoni, Robert Chamajibu, mtendaji wa kata ya Kibaoni, viwanja viwili. Vincent Manyanza, mwenyekiti wa kijiji Kibaoni, viwanja viwili. Frank Ulaya, mjumbe wa serikali ya kijiji, kiwanja kimoja. Joseph Mkwaya, mjumbe, kiwanja kimoja. Victor Sungula, mjumbe, kiwanja kimoja. Richard Mbunda, mjumbe, kiwanja kimoja. Pius Rajabu, mjumbe, kiwanja kimoja. Edita Msakila, mjumbe, kiwanja kimoja. Elias Uledi, mjumbe, kiwanja kimoja. Gerard Katabi, mjumbe, kiwanja kimoja. Na Henry Kanyengere, mwenyekiti wa kitongoji Ndemalila, viwanja vitatu. Kamati ya uchunguzi ilimhoji mwenyekiti wa kijiji kuwa je, mpango huu ulikuwa ni kwa ajili ya serikali yote?
Majibu ya serikali: ndiyo, ulikuwa ni mpango wa serikali yote. Kamati ya uchunguzi iliendelea kuihoji serikali ya kijiji kuwa wajumbe wa serikali ya kijiji wote walipata viwanja? Majibu ya serikali: hawakuwa wote, wengine watapimiwa eneo la mnadani. Kamati ya uchunguzi iliendelea kuihoji serikali ya kijiji kuwa kila kiwanja kiliuzwa shilingi ngapi? Majibu ya serikali: kila kiwanja kiliuzwa shilingi 200,000. Katika kamati iliendelea kuiuliza serikali, je, mlikusanya fedha kiasi gani? Majibu ya serikali: hakuna hata pesa yoyote iliyoingia serikalini. Baada ya majibu hayo ya serikali, kamati ilijidhihirisha kuwa viwanja 43 vilivyokatiwa risiti kuna upotevu wa shilingi milioni 8,600,000.
Lakini nataka nimuulize huyu bwana mwenyekiti wangu wa kijiji, mliamua kwamba eneo ni la SIDO na lilikuwa halina makazi. Ni mkutano gani uliobadilisha matumizi ya eneo kutoka SIDO kwenda makazi? Hilo ndio swali langu.
Mkutano mkuu wa serikali ya kijiji, mkutano mkuu wa wanakijiji
Na wao waliamua.
waliamua na bei wakapanga kwamba kiwanja kitauzwa shilingi 200,000 mbili.
Kwa hiyo wenyewe ndio mliamua kwamba eneo la SIDO mkagawe viwanja. Naam. Ni kweli si kweli? Kwa hiyo mpaka leo je, mnajua kwamba eneo lile la nini?
Nililipa kwa sababu kipindi wananchi wa China wameingia kwanza, walikaa kwangu, wanajenga kempu, walienda kakaa kwangu bure, na maji yangu wametumia bure, kwa sababu ya upendo na uzalendo na dhati na maendeleo nilikuwa nayo kwenye eneo langu. Nikamwambia kaeni hapa. Nilikaa nao almost pale mwezi mmoja na kidogo, wananchi mimi nimeshuhudia. Na pale kuja Wachina kwenda kwenye barabara, wakasema mheshimiwa, naomba tupite hapa kama eneo langu. Wakasema tutakulipa fedha, lakini serikali ya kijiji ikasema hapana mheshimiwa, hii ni eneo la kwako sahihi, nina haki yangu ya kimila. Hao Wachina ni wakwetu, hatuwezi kuwatoza fedha kwenye eneo. Tunaomba tuachie eneo, tuwape Wachina picha barabara, tutakupa viwanja viwili. Nikaambia sawa daktari, sina shaka na hilo. Serikali ya kijiji ikanipatia viwanja viwili, ndio tunasema kusido. Ninavyo viwanja viwili, hata kwenye kamati ya siasa nilikuwepo na niliwaambia.
Wale waliobakia, mwenyekiti simama. Wale saba au nane? Wale pamoja na mwenyekiti wao, mwenyekiti wa kijiji, kamati yake ya ardhi, watatupisha kuanzia leo. Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji, kamati yake ya ardhi watatupisha kuanzia leo. Tumeelewana vizuri eh? Nimesema kamati ya nini? Ya ardhi, mwenyekiti wa kijiji na yule babangu mwenyekiti wa kitongoji, wote watupishe. Na leo leo mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji mkachukue mihuri yao leo leo. Sasa hao waliosalia miongoni mwa mwenyekiti wa kitongoji, nataka nyie mtumkaimishe kwa sababu lazima ndio taratibu. Tumeelewana vizuri eh? Miongoni mwa mwenyekiti wa kitongoji mumkaimishe nafasi ya mwenyekiti mpaka hapo tuhuma zao zikithibitika sio za kweli, mtarudi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.